Tuanze.
Set.
Tuanze.
All these are members of the press. Yes. They have been denied access to the hotel. Eh? Eh? They have been denied. I paid here. I paid. Eh? I paid 30,000 shillings. This is the amount of money that I paid. Eh? This is the amount of money that I paid. This is a private function. This is a private function. This is my function. It is not a political function. It is the way you would hold a party. Can you stop somebody from doing a party? So it is only...
Interfere with any person.
You have already intimidated the manager. I have already recorded him. I have that recording. You have already intimidated him. You told him that you are going to close the hotel. Kama mnataka kunishika ni sawa. Kama iko makosa nimefanya, hawa watu ni wa press, mnishike. Kama iko makosa nimefanya. Ndio nimekuja. Angalia tu, angalia hao. Hawa ni watu wa press. Kama kuna makosa nimefanya, mnishike. Mimi niko tayari. Kama iko makosa nimefanya, nishikwe. Kama kutoa press statement ni makosa, nishikwe ama namna gani? Mimi niko tayari. Chukua orders, unaona orders from above ndio hizo. Hizo orders from above. Hapana, wacha nataka wanishike ndio sasa wacha ndio. Yao wengine. Wacha wakuje wanishike. Waambie wakuje. Wakuje hapo.
Ona
Hii ndio mambo tunasema. Nchi, the country is slowly sliding back to the old days. What happened to the freedom of expression? What happened to the freedom of expression in this country? This is what we are saying. That guy is saying that he's receiving orders from above. He's saying that he's being called by his bosses. This is the same guy who arrested me. He's the investigating officer. He's being used by Kamwende and Kibicho. These are the people. This is the guy. These are the people who are being used by Kibicho. These are the people who are being used by the dark forces of this country. This is the person who arrested me. Impunity. Faces of impunity. Faces of impunity. Why are you being used? Why are you being used? Why are you being used?
Pia hawa wawili wa
Eh? Why are you being used? These are police officers. They are being used. Actually, I came here yesterday and we made a payment, which I have shown you here. We did make a payment, and it was very clear that the press conference was supposed to be held inside the hotel. But it seems that we are slowly sliding back to the old days, whereby people, innocent people, are arrested and charged on trumped up charges, where orders are issued or are given from above. When I came here, the manager told me that they have been instructed by the OCS and OCPD not to allow me to gain access to the hotel. And I asked them why. They told me that if they give me an access, the hotel will be closed down. So that is a form of intimidation. They have basically been intimidated and they don't want to lose business. That is why basically we are here. And I called the OCS and he told me that it is not possible for him to allow me to do a press conference inside. But I told him again, this is a private function. Why are you stopping me? What are you fearing? What is the problem? But he told me he doesn't have any powers. He told me that those powers come from his seniors. I can only talk to his seniors so that they can allow me to do the presser inside. So, as I'm saying, we are slowly sliding into the old days where high-handedness in civil servants is back. That is what we are witnessing here, that the freedom of expressing oneself is denied by one person for his fears. I don't know which fear he has.
And I want to state that Kibicho has outlived his usefulness. And the president has been talking about corruption. Kibicho is one of the most corrupt civil servants in Kenya. You remember even during Jamhuri Day, they took money for mobilization, but nobody was mobilized. In Kasarani, you remember the ground was empty, the stadium was empty. So these are the things that Kibicho does not want the media to know. He stole money from the sale of the Ugandan embassy. Those are things that Kibicho does not want the world to know. A lot of prominent people have been killed during his tenure. Crime levels have gone up. Those are the things that Kibicho does not want the world to hear. But what I want to say here, you can kill me today. I had to change 4 cars when coming here because my life is in danger. I had to change. You can see CID, they are here. They are all over. Police are here. This is one of them. They are here. There are many. Yeah? So you can arrest me as many times as you want. You can charge me as many times as you want, but you are not going to silence me. You are not going to silence me. You took me to the police. You took me to court. You charged me over trumped up charges that a member of parliament can steal 100,000. What is 100,000? What is 100,000 that a member of parliament, if even I was not in the vicinity? It is a way of intimidating me so that I can abandon my friend Sonko. I'm not going to abandon Sonko because of one civil servant who has only been appointed. Today he will be in office. Tomorrow he will be out. So it is only proper that he follows the law. He follows the law. Eh? I'm a God-fearing person. I'm a law-abiding citizen. What did I do for me to deserve the kind of humiliation that I went through as a member of parliament? I'm a diplomat. I'm not supposed to be charged. Kamwende called me here. I presented myself. I went, I talked to him. We agreed with him that I write a statement. I wrote a statement and I told him I was not there. But because of my connection with Sonko, and because Sonko and Kibicho, they are fighting, and they have brought in Kamwende, who happens also to be one of the relatives of Kibicho, and that is why he has not been transferred over the 10 years. That is why we are having this problem. We have a lot of problems in this country, and we need to change things. And it only requires one person to start a revolution. And I'm ready to die for this country. I'm ready to die for this country. I'm ready to die for this country. If it means the kind of humiliation that I'm going through, that is the humiliation people down there go through. Wacha wanishike, si hata ndio vizuri. Wakitaka kunishika wacha wanishike tu. So my brothers, ndugu zangu, leo nimekuja hapa. Nilikuwa nimekuja kufanya press conference hapa Panafric, na press conference yenyewe ni ya kushtumu jinsi polisi wanavyofanya kazi. Mimi nilikamatwa, nikapelekwa korokoroni na nikapelekwa kotini, na ile mambo ya kotini sitaki kuiongea hapa, lakini ile jinsi ambaye nilipelekwa kotini ndio nashtumu. Manake nilishikwa bure na nilishikwa kwa njia ya kisiasa kwa sababu ya msimamo ambao niko nao na rafiki yangu Mike Sonko ambaye ni governor wa Nairobi. Kibicho aliwahi kunipigia na akaniambia niache kusimama na Sonko. Na si mara moja ambaye ametumana watu wakuje waniambie kwamba niache kusimama na Sonko. Na hii mbinu yote ambayo mnaiona, ule mtu ambaye hawa watu wanatafuta Mheshimiwa Sonko, lakini wameshindwa kumpata. Kwa hivyo Kibicho anatumia nguvu zake za kiserikali kugandamiza viongozi wa kisiasa.
Na mmekuwa mkiona viongozi wengi wa kisiasa wakikamatwa na wanakamatwa bure. Tumeona Babu Owino akikamatwa. Tumeona Kajwang' akikamatwa bure. Na hizi kesi zikienda kotini, kwa sababu hawafanyi uchunguzi wa maana, zote zinatupwa nje. Kwa hivyo mimi leo kile kitu ningependa kusema ni kuja kushtumu na kuwaomba wabunge, hata kama ni mswada uletwe bunge, kuwe na njia mwafaka ambayo kama unataka kushika mbunge usimshike kama chokoraa barabarani. Muite, manake ni kiongozi, muandikishe taarifa, fanya uchunguzi. Kwa sababu kama juzi waliponishika walikuwa wanataka kuniweka kwa siku 7 ili wafanye uchunguzi. Kwa nini ushike mtu kwanza kabla hujafanya uchunguzi? Na kesi yangu ni kesi very unique. Wale ambaye wanatafutwa wamewekwa kwenye mitandao, wanajulikana, wale watu 4 ama 5. Kumewekwa bounty, kumewekwa pesa shilingi 500,000 ukimuona huyu muripoti. Mimi sijaona picha yangu kama Mbugua. Kwa hivyo kile kitu nasema, hii ni intimidation. Hii ni njia ya intimidation kwa wanasiasa. Hii ni kuonyesha, waonyeshe polisi, waonyeshe kwamba wanafanya kazi. Unajua ukishika mwanasiasa watu wanaona polisi wanafanya kazi, lakini hakuna kazi wanafanya hawa. Wizi umeongezeka, mauaji yameongezeka na yanaendelea kuongezeka. Kwa hivyo kile kitu mimi nasema, mimi siogopi. Niko tayari kuwa mbele. Niko tayari kupigania haki za ule mwananchi ambaye yuko kawaida, mwananchi wa kawaida wa pale chini. Na tutaendelea kupigana na Kibicho na huyu rafiki yake Kamwende. Mimi naomba, Rais amekuwa akisema face of corruption. Face of corruption, na anasema corruption iko ndani ya ofisi yake. Mimi leo nataka kumripoti kwa rais, na hii mfikie rais leo, kwamba the most corrupt officer, officer ambaye mla rushwa mkubwa zaidi Kenya ni Kibicho, na anikamate na anisuu, niko tayari. Mimi nimekuwa na makesi nyingi sana, lakini nimebadilika, nimekuwa raia mwema sasa, nimeokoka, nimekuwa mtu mzuri, lakini hawa watu wananifuata. Na media nyinyi mnajua nilikuwa firebrand, lakini nikasema wacha ninyamaze, lakini sasa wameniamsha. Sasa vita inaanza, tutapigana nao mpaka dakika ya mwisho. Na tukirudilia kwenye siasa hii, mambo ambayo hawataki Ruto akuwe rais, wale watu ambayo wanapanga hiyo njama ni Kibicho, Nancy Gitau na wengine ambaye tutawataja. Wamekuwa wakikaa, kuna kitu wanaita Kaputin, kitu wanaitwa Kaputin. Sasa wamesukumilia governor aingilie hiyo Kaputin, ati president atoke kuwa president akuwe prime minister, kama vile Putin walifanya kule Russia, wanaita Kaputin. Na Raila, mimi nataka nimwambie Raila, usidanganywe. Hapa umekuja kuwekwa box. Upitisha katiba, ukishapitisha referendum uende nyumbani tena. Utapelekwa nyumbani. Kile kitu mimi ningependa kusema, chama ya Jubilee, tuko na structures kwa Jubilee. Tunataka Jubilee watupatie mwelekeo, watuambie kama tutasupport huyu candidate wa Kibicho ama tutasupport Ruto kama president. Watuambie kama tutasupport Ruto kama president ama tutasupport candidate wa Kibicho ambaye hatumjui. Na pia chama ipeane mwelekeo kama tutasupport referendum ama hatuisupport, kwa sababu rais hajaongea hiyo mambo, amenyamaza. Lazima tuwe na mwelekeo, kwa sababu sisi tukianza siasa tulikuwa tunajua Rais Uhuru Kenyatta kama Jubilee ndio rais anasimama the previous year. 2022 tunajua ni Ruto. Sasa hii karata ambayo inataka kuanza kuleta siasa mapema ya referendum, hii karata tena ya kusema ati Kibicho yuko na candidate yake ni gani? Na mimi nataka nimwambie Kibicho, Alituletea Peter Kenneth Nairobi. Wakaenda wakaongea naye huko Canada, wakakuja hapa Nairobi, wakajaribu kuchukua kiti, wameshindwa. Mimi nataka nimwambie hatawezana na Ruto. Na mimi Ruto hajanituma hapa. Ruto amesaidia Uhuru Kenyatta. Na itakuwa shida sana tukimwachilia Ruto. Na ukiangalia Ruto sahi hata hana raha. Ruto hana raha. Mwangalieni uso. Hana raha, amechanganyikiwa. Ruto amechanganyikiwa. Ni vile tu haezi sema. Kwa hivyo chama lazima ikutane haraka na waseme mwelekeo wetu ni huyu. Kama sisi wakituambia tuna support candidate wa Kibicho, ni sawa, tu support yeye. Kama watatuambia tu support Ruto, tu support Ruto. Kwa hivyo mimi ningependa kusema Kibicho ameangusha Uhuru Kenyatta, na kumekuwa na ma PS wengi sana ambayo wamekuwa pale, kumekuwa na ma PS wengi sana wamekuwa pale, most powerful, kumekuwa na kina Kimemia, kumekuwa na kina Mutea Iringo. Yeye aangalie sahi wako wapi. Aangalie sahi kina Mutea Iringo wako wapi. Aangalie sahi kina Sunkuli former minister wako wapi. Asifikirie yeye ndio the most powerful. Na hii mambo ya kunitisha, leo nimebadilisha gari 4. Ati ataniua. Aniue. Akiniua leo kutatokea kasaimo kengine mahali. Waliua Jacob Juma, kumetokea wengine sasa. Kina Simon hawa. Na wengine wanaendelea kutokea. Kwa hivyo mambo ifanywe kwa ile taratibu ambaye inatakikana. Mambo ya kuua watu ovyo ovyo to silence them, wacha ikwishe, because we are in a democratic society. Unless sasa wanataka kuturudisha kwa ile miaka ya nyuma ambayo unaona wanapiga simu hapa kwa hoteli, wanasema hoteli watafunga. Wanapiga simu wanasema hoteli watafunga, huyo kijana, huyo Saimo asifanye press conference. Mimi ni kiongozi, this is a private function, it is not a political function. Kwa hivyo huwezi sema Saimo asifanye mkutano. Hauwezi sema Saimo asiongee na watu wa media. Under Article 33 inasema media wanafaa wapatiwe information. They have a right to access to information. 32 inapeana freedom of expression to anybody. Kwa hivyo mimi sina mengi, labda kuwe kuna swali. Mimi ni mwanasiasa. Na mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Hao watu wanajulikana. Na ni watu wanakuwa pale area ya City Hall. Walikuwa wakati wa Kidero, walikuwa wakati wa Kisia, wamekuwa hapo. Wamekuwa hapo hiyo area ya City Hall. Na hata Kamwende aliponiita nilimwambia wewe nenda pale City Hall. Uliza kila mtu, wanajulikana. Kwa hivyo si watu ambayo wanajificha, hata wanatembea tu pale. Lakini kwa sababu ya hii watu wanapenda mambo ya siasa na kuonyesha kwamba wanafanya kazi, wanataka kuonyesha raia kwamba wanafanya kazi, lazima watafute scapegoat. Ule mtu ambaye mkubwa kabisa wamshike, ndio waonyeshe wale wakubwa wao kwamba wanafanya kazi. Lakini hakuna kazi wanafanya. Andũ aitũ, kĩrĩa ingĩenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ ndĩranyitĩtwo, ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo borithi ya Central, na ndanyitwo ndanyitĩirwo mahĩtia matarĩ ho, tondũ ona andũ acio othe makĩhũrwo rĩrĩa gĩcanjama kĩu gĩekĩkaga rĩ, niĩ ndiarĩ ho. Na andũ arĩa othe mekire gĩcanjama kĩu nĩ moirwo TV-inĩ, nĩ moirwo TV-inĩ na nĩ moĩkaine. Niĩ rĩu niĩ ndĩraingĩrĩra ha? Hatirĩ handũ niĩ ndĩraingĩrĩra. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ he mũndũ wĩtagwo Kibicho, nĩwe wĩ thutha wa maũndũ maya, na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa 2022 politics. Nĩ siasa cia 2022 politics, tondũ marenda niĩ ndige mũrũgamo wakwa ũrĩa ngoragwo naguo na gavana wa Nairobi, tondũ niĩ nĩ niĩ gĩtingĩ kĩa gavana wa Nairobi, nĩ niĩ nyonagia gavana wa Nairobi ũrĩa tũkũruta wĩra. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ ta Mbũgua nĩ tũrũgamĩte na gavana witũ, na kĩrĩa ndĩroiga nĩ atĩ kũnyitwo kũrĩa ndanyitirwo, ndanyitirwo hatarĩ mahĩtia, tondũ rĩu ndũngiuga mũndũ ta niĩ mũmbunge, na nĩ ũyũ ambunge, atĩ ndanyitwo nĩ ũndũ wa kũiya mũndũ ciringi 100,000 na ndiarĩ ho. Koguo kũnyitwo gwakwa ndanyitirwo gĩsiasa nĩgetha mũsimamo wakwa na gavana Ũkorwo ũreka atĩa ndĩweherie.
Ũhoro wa rithiti ĩno ũkũrĩhĩte mbia cigana na nĩkĩ tũrekĩra gũkũ nja?
Ĩno rĩthiti ngũkĩte gwĩka press conference haha, no kwahũrwo thimũ kuma igũrũ, ndiũĩ kana nĩ igũrũ kwa Ngai kana nĩ igũrũ kwao, ndiramenya nĩ igũrũ kuma kũ, gwatuĩka atĩ ndigetĩkĩrio gwĩkĩra press conference yakwa kũrĩa thĩiniĩ. Koguo na nĩ ndĩrarĩhĩte ciringi 30,000 na nĩ mekwĩbangĩte, no nĩ muona nginya OCS oima haha kuga ndigeke mũcemanio kũrĩa, atĩ ena instructions kuma igũrũ. Rĩu ũkarigwo nĩ kuma igũrũ kũ? Na maroiga andũ a ngathĩti onao matikaingĩre. Na nĩ muona kũrĩa mwekĩra mĩcemanio yanyu, kũrĩa twekĩra press conference, twekĩra nja. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ maũndũ maya mekĩkaga tene, twĩ rĩu Kenya ya kĩrĩu, koguo twagĩrĩire tũcenjie, tume maũndũ marĩa ma tene tũke maũndũ ma rĩu. Koguo andũ aya maratũcokia na thutha mũno, a Kĩbico ũyũ maratũcokia na thutha mũno mũno. Na nĩ ũramenya andũ makoretwo makĩũragwo mũno Nairobi, crime, ũhoro wa ũici na kĩ nĩ wongererekeire mũno, na nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wa CID wĩ gũkũ aikarĩte makĩria ma mĩaka 10, etagwo Kamwende, aikarĩte makĩria ma mĩaka 10. Na kĩrĩa tũroria nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩ angĩingĩra obici arute wĩra? Angĩkorwo ihinda rĩake ndahotete kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩkĩ kĩratũma Inspector General amũige obici? Koguo ũyũ rĩ, ndagĩrĩire gũkorwo e obici ĩno, agĩrĩire gũkorwo e kũndũ kũngĩ mathiĩte na mũhoro wake. Agĩrĩire gũkorwo kũrĩa mũhoro arĩ nĩkuo ũyũ arĩ, tondũ andũ maraitwo nginya taũni gatagatĩ, na gũkũ no kũnyita ambunge nĩgetha monanie atĩ nĩ mararuta wĩra. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ndĩna gũkũ nja na ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa cira. Cira nĩ tũgathiĩ, nĩ tũgeka, na ona inyuĩ nĩ mũramenya cira ũyũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ.